Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji, karibu kwenye meza ya magazeti kama kawaida asubuhi ya Jumanne. Kama kawaida niko mimi Leila Mary, lakini mwindi wa plastiki, lakini niko na David Felician hapa, mzee wa Zengwe,
Mzee wa Zengwe.
B7.
na Abdul Mkenge Mkunga, lakini mwanadada Mlimbwende,
B7.
Kigoli.
Betha.
Yeah.
Betha Mswaga.
Mhm.
Jamani, za asubuhi
Safi.
Salama.
kweli ni
Salama kabisa.
Kweli kabisa.
salama kweli?
Salama sana.
Salama kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikweli.
Usalama wake ni nini?
Ah.
Tumeamka wazima, tunamshukuru Mungu.
Yaani kwanza usalama wake unaanzia kwenye kitu kimoja.
Mkunga.
Mtaji ni afya.
Eh.
Alafu vingine wewe mwenyewe.
Vinakuja.
Basi mtazamaji, moja kwa moja tuangalie magazeti tuliokuwa nayo leo kwenye meza ya magazeti. Tuna gazeti la Mwananchi Tanzania, tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia tuna gazeti la Habari Leo. Na kwenye upande wa michezo na burudani
Na kwenye upande wa michezo tuna magazeti mawili, gazeti la Sport Extra lakini pia na gazeti la Mwanaspoti.
la Mwanaspoti. Sasa moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Hapo kuna habari iliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa, mkataba bandari wawaibua vigogo.
Kwani sakata la Bandari bado linaendelea?
Bado linaendelea.
Linaendelea.
Na kila siku linazidi kuchukua sura mpya. Na uzuri Leila jana alikuwa ni miongoni mwa wanahabari ambaye alikita kambi pale katika huo mjadala.
Waliokuwa kwenye mjadala.
Kwa hiyo yeye ana mambo mengi zaidi ya kutuambia, alafu sisi ndio tutakuwa tunapita chini yake.
Mhm.
Jana tulikuwa tuna mheshimiwa mbunge pia pale, Profesa Kitila alikuwepo,
Yeah.
Okay.
alitupa ufafanuzi kitu gani bungeni wamekipitisha, lakini wa Ubungo
Huyu ni mbunge wa Ubungo.
Mhm.
Kitila.
kabisa alituambia bunge lilipitisha kitu gani, lakini alitupa ile picha ya kwamba sio tu kwamba lilipitishwa pale, lakini walishawekwa, walishatayarishwa kabla ya pale, wakalisoma, wakaeleweshwa, unajua wanasheria wakaja kuwaelezea kwamba mkataba ni nini nini, ndo wakaingia bungeni kupitisha kile kitu, lakini sio kama wamepitisha kitu ambacho hawana elimu nacho.
Mhm.
Ama wakijui.
No.
Lakini sio hivyo tu, akajaribu kuelezea kwamba hata kama imeridhiwa na bunge, ina uwezo wa kufanya amendment, maanake inaweza kurekebishwa kama wananchi wanaona kuna 1 2 3 haiendi sawa,
Mm.
Okay, nini kimetokea?
basi
Yaani ili sintofahamu ya
kilichotokea ni kwamba kuna baadhi ya wananchi wanahoji kama DP World ni kampuni ambayo iko chini ya serikali ya Dubai, kwa nini na sisi tusiwe na kampuni ambayo ipo chini ya serikali, ambayo ilikuwa kuna Dar es Salaam Port World kitu kama hicho, afu ikaingia ubia na DP ili 50 kwa 50.
Ipo chini yetu.
Hilo nakumbuka ni jambo ambalo mwanasiasa Zitto Kabwe alitoa ile mawazo yake.
yeah. Naye jana alikuwa miongoni mwa watu uliowaona pale.
God bless Lema pia alikuwepo.
Ezekiel Kamwaga, nikamuona tena mzee wangu Jenerali Ulimwengu,
Ndio. Ulimwengu, Jenerali Ulimwengu alishusha dongo bwana pale kwa wabunge, na alipopata nafasi Profesa Kitila alipopata nafasi kuja kuongea akasema, bwana hilo dongo nimelipokea lakini mimi nipo. Alisema kwamba bunge limekuwa kama ni kibogoyo, halina meno, halina nguvu.
Mm.
Na pia wakakumbusha wabunge kwamba wako pale hawajaajiriwa na serikali, wanatakiwa kuwepo wabunge pale wameajiriwa na watu.
wawakilisha wananchi.
Kwa kama watu bado mkataba huu wanaona kwamba kuna shida, basi
Yeah.
Lakini Leila, jana nilisikia kuna watu wamefanya maandamano kuhusu hili swala la bandari.
Na wamenyakwa
ndio wamefanya maandamano, lakini
Na wamenyakwa eh?
mapema tu.
Tukiangalia hapa taarifa nyingine katika gazeti la Mwananchi, kuna wauza unga wawaweka wanawake mtegoni.
Wauza unga gani? Mchele
Unga
No, hiyo ni wauza unga wa
au unga sembe?
na sio sembe, ingetajwa sembe hapa.
yaani nimeipitia hiyo story.
Ganja yani.
Unga nani ile nini?
Ni kuna changamoto. Kuna changamoto ya hawa madada zetu.
Mm.
Anakuja mtu wanaita mshefa kutokea huko nje, akishakuja akishafanya matumizi mawili matatu au matanuzi, wenyewe wanaona yes, huyu ndo mtu labda anapaswa mimi kwenda naye. Sasa kinachotokea, hawa watu wauza unga wanaamini zaidi wanawake na hawaamini katika mwanaume, kwa sababu mwanamke hawezi kudhulumu, na hata ni unajua wanawake the way walivyo, kama kuna huruma fulani hivi Ndani ya miili yao kwamba hawezi kufanya kitu kibaya.
Mm.
Kwa hiyo unakuta labda ameshaanzisha mahusiano akishaanzisha, anaenda baadaye anampa unga wake, bana niwekee.
Mm. Mm. Ndio.
Baadaye kinachokuja kutokea, akishakamatwa mwanaume, mwanamke naye anakuwa katika hiyo sehemu.
Mm. Mm.
Mimi ngoja nielezee tu kidogo.
Mhm.
Nina marafiki zangu mimi ambao wako Keko kwenye situation kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Wanawake wanaume?
Mwanamke
Ukimaanisha Keko unamaanisha ni kituo cha polisi au?
Yaani
sio kituo cha polisi,
Keko gerezani.
Yaani
gerezani,
Ah, okay.
Gerezani, ah, okay.
ambayo nimeisoma story, yani ni scenario zinazofanana. Unajua,
Mm, mm,
alikuwa na mahusiano na mwanaume fulani
Na mwanaume fulani.
mm,
ambao katika ndani katika iko chumba cha huyo mwanamke viko unga ulikuwa unakaa mle.
mm. Kwa wanaingia kwa ajili ya
Kwa hiyo kilichotokea sasa, baada ya mwanaume kukamatwa, basi akaenda kusema tuone ninapohifadhi kazi zangu.
Basi sawa, Mkunga, kuna taarifa nyingine hapa inasema kwamba mafuta, saruji, umeme, gumzo, mjadala wa bajeti.
Yaani ushahidi ukawepo.
Hili swala tulilizungumzia jana.
tulizungumza jana.
Mafuta gani yani? Mafuta ya petroli, diesel,
Mafuta ya diesel pamoja na petroli.
Yeah.
Okay.
Naliweka kando gazeti la Mwananchi, sasa tunachukua gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sakata la bandari.
Tena.
Bado hiyo hiyo story.
Yaani kwa herufi kubwa kabisa.
Na wakunga wamewekwa na Jenerali Ulimwengu, Profesa Kitila Mkumbo,
Kitila.
Sasa wadau waje na hoja zao.
Wadau waje na hoja zao.
Rostam Aziz naye jana alikuwepo.
Mimi nafikiri hii sakata la bandari ile
Hapa kuna nukuu zipo hapa.
Ndio.
busara zaidi inatakiwa itumike.
Na ndio maana
Kwa kweli.
Na isije ikagawa nchi.
jana, na ndio maana
Kwa namna ambavyo mimi naliona ile sakata ile.
Kabisa kabisa.
maudhui ya mjadala wa jana ilikuwa ili swala ni letu wote. Kwa hiyo tulichukue kwa umoja, tusiweke mgawanyiko, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanaingiza masuala ya dini. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaingiza kwa sababu kiongozi wetu labda ni Mzanzibari au
Amefariki labda mwingine.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nakihofia sana Uzanzibar na
Mtanganyika. Na
Na
ubara hapa
Utanganyika.
Tanzania.
kwenye sakata la bandari ile.
Sawa sawa, ndio.
Nakumbuka hata Mheshimiwa Kitila alisema kwamba kama yeye kama ni profesa ama ni labda ametokea mkoa fulani, aambiwe kwamba makosa amefanya kwa sababu ni yeye, sio kwa sababu kwa mfano mkunga Mzaramo basi kafanya makosa kwa sababu yeye ni Mzaramo,
Yeah.
Wataenda
Ndio.
mkunga kwa sababu mkunga
kuhusisha
Kwa sababu Mzalamu bwana huyo
makosa kwa sababu ni mkunga.
udini bwana
bwana.
Ndio.
kwa sababu
Sio sawa. Na hapa kuna nukuu mbalimbali ambazo ziko katika gazeti hili.
Nukuu zinasemaje?
Mtazamaji, ukipata nakala yako Nipashe utapata kujua mengi kuhusiana na bandari, ikiwa ni jambo ni zito na kubwa na linatuhusu.
Kabisa.
Unakumbuka kati na jana nikumbusha Lake Nyasa wakati wa Malawi wanataka kuchukua jinsi wa Tanzania huku jeshi nini tuliwaka pilipili.
Yeah. Walivyokuwa.
Kweli tunaweza tukaacha kweli bandari ichukuliwe hivi hivi?
Haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Ikiwa nchi yetu tumepigania uhuru toka enzi na enzi, kwa hiyo uhuru wetu tuuze.
Haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Mimi sidhani hata kama rais anaweza akaruhusu kitu kama hicho.
Bora hiyo Nyasa ipo katikati ya sijui Nyasa na Tanzania.
Na hicho kinyasa ni kisehemu tu kidogo.
Bandari iko sehemu ya Dar es Salaam, yani katikati ya kitovu cha Dar es Salaam.
Yaani bandari mimi nikikaa hapo tunaiona bandari ile pale.
Bandari hapo.
Inachukuliwaje?
Ngumu.
Ndio ile sasa inachukuliwa.
Sio rahisi. Sio rahisi kitu kama hicho. Kuna taarifa nyingine hapa inasema 150 wanaosomea udaktari Sudan wahamishwa kumalizia Muhimbili.
Kuna visukwa humo.
Ona sasa.
Hii kitu imeenda kila mtu
Imezua na yenyewe.
Visukwa. Unajua
naona homa za ghafla. Mimi mwenyewe nina ndugu yangu pale nakaa naye, basi ghafla akapatwa na homa, anaenda Muhimbili.
Hata mimi mwenyewe sijisikii poa hapa.
jinsia gani huyo?
Alafu kingine ambacho
Jinsia gani ndugu yake?
Jinsia ya kiume inashangaza.
alafu kingine kinachowavutia wanaume wengi, wewe unajua tamaduni za Sudani, wana zile za nini za Kiislamu zile. Mwanamke kumuona mwanaume inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo watu wengi wanajua kabisa, sasa hawa watu waliokuja pale tuwai namba pale.
Sema bwana asikwambie mtu bwana.
Amna, kuna ile tu kwamba unahudumiwa labda na kitu ambacho kinakufurahisha labda.
Ndio nataka na unapona.
Yaani sio, yaani mkunga.
Kama
Unaanza kujikuta unapona kabla hujapona.
sasa unakutana na nesi na muuguzi kama mkunga.
Yaani sio kwamba Tanzania ni wageni kwa wanawake, sio kama wana ugeni wa wanawake.
David.
Ndio Zengo.
Lakini zile tamaduni za Kiislamu zile huwa zinawavutia wanaume wengi. Unajua mwanaume
Sasa David.
Nisikilize, ujue muda mwingine wanaume tunashiba kwa kutazama tu.
Ndio.
Yaani wewe uwepo tu pale.
Unafurahi.
Hivi unafikiri David labda ndio umeenda pia una jipu lako.
Umuone tu.
Anakuja yule binti na mkamua jipu. Unajua jipu ni kitu kinachouma.
Sana.
Lakini huwezi kuhisi kama inauma.
Huwezi kuhisi maumivu.
Sasa anakuja dada yako sasa. Huo mbinyo anaokupa kama spana spana.
Na alikuwa kama binti Kigoli.
Miwani iko
Anapolikamua lile jipu.
Lakini mimi nimeona kwenye picha jana.
Unataka kuniambia kwamba manesi wetu, uuguzi wetu hapa, yani
Sura zimekaza.
Hiyo kweli, hiyo kweli.
Sura zimekaza.
Hiyo kweli bwana.
Devi, unataka kusemaje Devi?
Wadada sura zimekaza. Hawa manesi wetu hapa sura ngumu. Lakini wale watoto wa jana mimi nimeona kwenye picha.
Basi narudi.
Watu wengi wataenda pale.
Hivi kwa nini watu wameanza kufikiria hivyo?
Wengi wataumwa.
Wewe kama Diamond mwenyewe kasema ajisikii vizuri atakwenda pale. Wewe nani?
Wewe ni nani?
Diamond
Hivi kwa nini anajisikia homa anataka kupelekwa kwenye hospitali ya taifa?
Diamond kasema atakaende pale, ajisikia homa.
Fuatilia Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Basi sawa. Hapa kuna
Kwa hiyo hapo mnajisikia homa.
Mimi mwenyewe kidogo na mafua mafua nitaenda bana.
Ehe.
Wewe mimi tangu juzi mimi nione nikiongea sauti yangu.
Sawa Mkunga.
Mhm.
Hapa kuna taarifa nyingine inasema Chongolo kupeleka kwa waziri kilio cha mawaziri.
Chongolo ndo nini?
Chongolo si nani, katibu wa CCM.
Kumbe ni mheshimiwa.
Katibu mkuu.
Jinsi ulivyomsoma kafikiri kitu. Kumbe ni mheshimiwa. Kafanyeje?
Kapeleka kilio cha waziri. Taarifa hii kwa undani zaidi ipo ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe.
Okay, mtazamaji.
Tunaenda hivyo na sasa tunaangalia gazeti la Habari Leo.
Mhm.
Habari Leo hapa Msuya, upinzani wawekewe mipaka.
So niliona wapinzani kwa kuandamana.
Na yeye
Jeshi la polisi
Kweli.
ametoa
likasema hapa maandamano hakuna.
Hakuna.
na ametoa mbinu kupunguza utitiri wa vyama vya siasa na ataka katiba izuie muungano kuvunjika.
Mkunga. Vipi maandamano?
Yaani mimi sijaelewa, rudia tena.
Yaani haya ni mahojiano maalum tunavyoelekea.
Ambalo wanafanya sana Habari Leo.
Sasa huyu waziri wa zamani amesema kwamba upinzani wawekewe mipaka. Atoa mbinu kupunguza utitiri wa vyama vya siasa na ataka katiba izuie muungano kuvunjika. Hayo ni mambo tofauti tofauti amezungumza.
Lakini
Sawa, ni maoni yake, lakini mimi niko tofauti kidogo.
Miongoni mwa ni kutoa utitiri wa ni kweli.
Wapinzani wawekewe mipaka. Mimi siamini kama wapinzani ni maadui. Hiyo mosi.
Ndio.
Ndio.
Lakini pili, aweka mikakati kupunguza vyama vya siasa.
Yaani visiwe vingi mtitiri. Yaani sio huyu akitoka akiamka kesho anafungua chama chake.
Yaani uzuri wa nchi yetu ina demokrasia.
Akitoka huyu kesho anakuja na chama chake.
Ndio.
Unajua demokrasia.
Na ni kitu kizuri.
Sasa
Unajua lazima mwisho wa siku tuwe na vyama vya siasa ambavyo vinaweza kukosoa serikali ili tuweze kupata maendeleo ya haraka
iko
Kabisa.
na nini.
anachokisema ndio kama alichokisema Jenerali Ulimwengu kwamba wabunge wapo ni kama vile labda wameajiriwa na
Mm. Na serikali
Na serikali
serikali, wakati wabunge wapo kwa ajili
Serikali.
ya
ya
ya wananchi.
wananchi wakosoe
wananchi.
Kwa hiyo kwangu mimi
serikali.
ziko hata njia za ukosoaji ambazo zinapaswa kuwa ni njia za amani, lakini labda mimi angeniambia labda kama wapinzani wanaongea matusi ama wanaongea vitu vya kwenda kuigawa nchi, mimi siungi mkono
Mhm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
kabisa kabisa. Lakini kama tu wanakuja wanatengeneza sera zao, bwana kuna hiki kuna kile, hamna shida.
Sawa sawa.
Kwa sababu je, kitu kingine miongoni mwa vitu vinavyojenga ni pamoja na maoni. Inategemea tu the way wewe unavyoyapokea.
Mm.
Haya.
Lakini bwana hii source sawa sawa ni hii.
Sawa. Hapa kuna taarifa nyingine inasema wabunge washauri mambo matano kunusuru uchumi. Bado tunaendelea na hoja za wabunge katika swala hili la uchumi, lakini kuna taarifa ambayo tayari tushapitia, wanafunzi waliokimbia vita Sudan kumalizia masomo Muhimbili.
La bajeti.
Lazima tutafute na sisi utaratibu wa kuoa hata mmoja wetu
Bwana,
Alafu kuna taarifa nyingine hapa, wanne kunyongwa kwa kumuua diwani.
Ah.
Wapi nchini kwetu hapa?
hii sheria kwani ya kunyonga tayari ishapitishwa hapo?
Kwani si sheria hii huwa si hatunayo sisi? Au ipo ya kunyonga?
Ipo ipo inataka ipitishwe.
Kumbe hao madaktari wamekimbia vita.
Ni vita.
Mahakama Kuu Kanda ya Tabora imewahukumu watu wanne kunyongwa hadi kufa baada ya, hii ni hukumu tu, bado hawajanyongwa.
Sio watu wazuri kuwastiri hao.
Yani
Mahakama Kanda ya Tabora imewahukumu watu wanne kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua diwani wa kata ya Usunga Alfred Masamalo ambaye ni mbunge kwa tiketi ya CCM wilayani Sikonge mkoani Tabora.
Kesi nzito hiyo. Mm.
Wanataka kunyongwa hao. Au hukumu bado haijatoka?
Wakishatoa hukumu hivyo mpaka isainiwe na rais ndo mtu.
Yeah.
Wanaenda kunyongwa.
Ah, si.
Lakini ukitazama hii ni kuua kiongozi.
Ni kitu ambacho kibaya sana.
Hebu wale wadada wale madaktari kumbe wamekimbia vita wale.
Wale wadada wale mkenge wale ni vita wamekimbia. Kuna machafuko ndio maana
Wamekimbia.
Alafu Mkenge amelishikilia
wamekuja
Sasa hapa sehemu nzuri kabisa hapa.
lile.
Na mtazamaji, mpaka hapa inabidi sasa tuhamie katika upande wa michezo na burudani.
na burudani.
Naam, Mkenge, Betha Kigoli pamoja na Leila
Hiyo michezo wewe.
Muda
Mwindi wa
Ndio.
plastiki.
plastiki, ligi mnafahamu kwamba imemalizika, FA pia imemalizika.
Mm.
Hivi sasa ni kinachotawala katika vichwa mbalimbali vya magazeti ni masuala
Yes.
Ni
mazima ya usajili.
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 Kila linapozungumzwa gazeti likiandikwa ni masuala ya usajili tu.
Mm. Usajili tu.
Kwa mfano kama gazeti hili la Sport Extra yenyewe nasema Yanga Sports mpya balaa.
Mhm. Mhm.
Sasa watu waliotajwa hapa katika hiyo balaa la Yanga mpya, naona kuna jina la Ngoma, Kizumbi na Lilepo Mkunga.
Mhm.
Lakini pia picha kubwa kabisa hapa ni mchezaji wa Niger, Adebayo.
Adebayo.
Victoria.
Victoria Adebayo, baada ya
Victoria Adebayo.
Adebayo.
gemu kuna baadhi ya mashabiki walienda kwenye basi
Yeah.
Eh,
la ile timu na kuanza kuimba
Sio baadhi ya mashabiki,
ni mashabiki
wa Simba.
mashabiki wa Simba.
wa Simba.
Nasema mafia yafanyika da, Adebayo asaini miaka 2 Simba. Nafikiri kuna viongozi.
Tukianzia hapo kwenye Yanga mpya balaa, tayari Yanga wana connection na wachezaji wa Kikongo. Na haijaanzia leo kina Mayele. Imetokea nyuma kina Shaban Nonda Papi, imekuja kina Banza Shikala, unajua center back ambaye tulikuwa sisi tunaenda kuongea naye kule, kina Pichu Kongo, kina Katalai, unajua.
Kina Pichu Kongo, Patrick Katalai, wengi.
Kwa hiyo imetokea mbali, na ukisema leo hii Yanga inamtaka Mkongo, hata Mkongo anaona Yanga ndio sehemu salama kwa sababu tayari akija ataambiwa hapa yule jamaa Nonda Shabani Papi aliwahi kupita. Ataambiwa tena kina issue za kina Pichu Kongo. Kwa hiyo atajiona bwana hapa niko nyumbani. Na pia performance ya kina Mayele, kina Bangala, Shaban Juma, Lomalisa, Morocco.
Lomalisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona hii ni sehemu sahihi kwangu, kwa sababu hata wachezaji wenyewe wanatajwa wote ni
Sahihi.
Mm.
Kongo. Na Ngoma, Fabrice
Hapa kuna Ngoma, Fabrice Lukingo,
Fabrice Ngoma,
Luamba Ngoma Mkongomani, Kinzumbi Mkongomani,
Kizumbi.
Kizumbi,
Makabi Lilepo Mkongomani. Kwa hiyo unaweza ukaona nini ambacho kipo.
Lakini habari nyingine ndo kama hii ambayo nimekwambia, Adebayo amesaini miaka 2.
Adebayo.
Ukimtazama Adebayo ana nafasi pale Simba Sports. Ameondoka na nini Nigeria yule.
Ina kwa kumtazama Victor Adebayo, mimi nikwambie kitu David, sijamuona Adebayo katika msimu uliopita akicheza pale RS Berkane. Kwa hiyo nikisema nafasi anayo ama hana, na hata kwenye mechi ya Taifa Stars juzi kama utazama aliingia dakika 3 za mwisho. Kwa hiyo unaweza kutazama mchezaji ambaye labda anafaa kuwasaidia Simba.
Na alifanya shambulizi moja ilikuwa hatari.
Kwa nini aingie dakika 3 za mwisho? Unajua. Lakini kama atakuwa Adebayo yule ambaye alikuwa kwenye klabu yake kabla hajaenda RS Berkane, ni mchezaji mzuri ambaye atakuja kutoa kitu kizuri ndani ya Simba.
Anasema kiungo mkata umeme aitoa jasho Simba.
Mkata umeme huyo.
Huyo hapo.
Huyu hapo kutoka St.
Sema ukimwona mwamba mkata umeme
George.
Oya, jamaa anaonekana mwamba.
kweli. Sema katika sura mkata umeme. Alikujaga hapo mkata umeme Justin Zulu.
Nakumbuka Zambia yule.
Umesikia mkunga?
Performance.
Yule fundi maji tu yule.
Hamna kitu.
Sio mkata umeme.
Huyo mkata umeme mkunga, nimesikia za ndani.
Ukimuona hapa, ukimuona sura yake.
Huyo hapo mkata umeme amewaelekea Simba.
Au ukitazama sura ukata umeme anayo. Lakini
Yaliyomo yamo.
Lakini uwanjani kilimo.
yaliyomo yamo.
Anasema imevuja, anayemuondoa Lomalisa Yanga atajwa.
Mhm.
Hivi Lomalisa anaondoka?
Ndio.
Hivyo.
Inasemekana anaweza kutimkia zake Azam FC. Kwa sababu Azam
Wamekamia Yanga.
wamepeana mkono, wamepeana thank you na Bruce Kangwa, fullback wa kushoto ambaye ni senior, alikuwa ni senior katika timu Mzimbabwe huyo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafasi haibaki kwa mchezaji mmoja tu, bwa mdogo yule Pascal Msindo.
Ndio.
Kwa ukitazama Azam malengo yao, shabaha zao, labda kwenda kwenye mashindano na Pascal Msindo, sio kweli.
Mm. Mm.
Tunapaswa kuwa na mtu ambaye atakuwa well experienced, ambaye kuna kitu atakuja atuongezea kuelekea mbele.
Naweka kando gazeti la Sport Extra, nikamata gazeti la Mwanaspoti, anasema Nabi afichua dili la Diarra. Nafikiri Diarra naye afu hizi habari za Yanga mbona kama
Ni mwendelezo na hii exclusive walifanya jana timu Naeka, mwandishi wa Mwanaspoti. Naona leo tena kuna mwendelezo Hiyo story.
Kwamba jamaa anaondoka. Diarra anawezekana kama anaondoka.
Diarra.
Ndio maana ikawa exclusive. Kwa hiyo tunapaswa kuingia ndani ama
Atafichua.
Mbona inakuwa panga pangua sana sasa hiyo, fagia fagia sana hiyo.
msemaji.
So hizo fagia wachezaji wengi wa Yanga wanaonekana kama wengi ni kama wanataka kuondoka.
Ndio kujitayarisha na msimu ujao.
Sasa ni kwa nini wanataka kuondoka yani?
Wamepata mafanikio, kile kitu wamepata, anahusishwa kuondoka.
Yaani kwa nini yani kila mchezaji mimi nataka kuondoka? Kwa nini asikae hapa kupata mwendelezo mzuri wa mafanikio yake?
Unaambiwa kila Yanga alivyokuwa anafanya vizuri kwa maana wachezaji wao ndivyo walivyokuwa wanatengeneza ushawishi kwa watu wengine kuwataka.
Anajiuza maana yake.
Mbona Yanga, mbona hii haijauma? Iko taarifa itakuja hapa.
Ambayo ikija hiyo kila mmoja atakaa pembeni.
Ambayo taarifa mwenyewe jana kwenye peji yake alikuwa live. Akasema najua watu wengi wanasubiri kuona thank you yangu.
Kwa namna ambavyo umeongea hiyo toni yako itakuwa ni Mayele.
Itakuwa Fiston Mayele. Chivaviro atangulia Kaizer. Niliona baadhi ya picha zikimuonyesha mchezaji Chivaviro akiwa amevalia uzi wa Yanga, lakini afu kuna location pale imeandikwa Tanzania.
Uzi wa Yanga.
Lakini mwisho wa siku hapa anasema atangulia Kaizer. Hii ni South Africa. Sasa hapa inakuwaje hapa mkunga hapa?
Mchezaji kuvaa jezi ni kitu cha kawaida.
Kwanza kuvaa jezi tu ile ya Yanga ile.
Ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa sababu wachezaji wana urafiki na wachezaji wenzao.
Okay.
Hivi kwa mfano kama labda mimi nilikuwa Tanga kwenye finali ya FA.
Ndio.
Mechi imeisha pale finali ile, wachezaji wanabadilishana jezi. Mwamnyeto anaenda kumpa jezi Bruce Kangwa, Bruce Kangwa anampa jezi sijui Amoa, Amoa anampa jezi Musonda. Kwa ni kitu cha kawaida. Sema inaleta labda isintofahamu kwenye kipindi gani. Hiki ni kipindi ambacho Chivaviro anahusishwa kujiunga na Yanga.
Jiunga na Yanga Afrika.
Ndio.
Alafu tena unatokea unavaa jezi ya Yanga tunaanza nini ambacho
Ya Yanga.
Inaleta maswali.
Lazima tuweke viulizo hapo.
lakini ni kitu cha kawaida kuvaa jezi kwa sababu mimi naona hata kuna marafiki zangu mimi ambao ni wachezaji wanavaa jezi za wachezaji wenzao.
Na ni kweli mara zote zinatokea hivi.
Hata mchezaji wenu naona umevaa jezi hapa.
Sawa, anasema kisa vigogo Simba wakaa siku mbili da. Kisa vigogo Simba wakaa siku mbili da.
Siku mbili.
Ni walikuwa wana kitu gani mkenge? Inawezekana pengine
Wamejifungia, ina maana kujifungia ni kutengeneza mikakati.
kuelekea msimu ujao.
Tuna misimu miwili hatujalamba kombe lolote huku bara. Kwa sababu kombe letu la mwisho ambao tulishinda wanasema labda ile nini ile?
Ndio, Abiola.
Kombe gani la Zanzibar lile?
Hiyo ndio.
Mapinduzi.
Huyo eti kombe la Viola.
Si ndio hiyo? Dogo dogo, kumbe naye unazo hizo.
Hapana, mimi sina.
Limekuponyoka bahati mbaya.
Hii muhindi wa plastiki ndio limekutoka. Kombe la Viola.
Mbona David?
Wewe unakuta viongozi wa Simba wanakaa kwenye kikao chao wanasema bwana, hatujashinda kikombe, tuna misimu miwili.
Mbona umefurahi sana David bwana?
Mimi nimeshangaa ile imekuwa kwaje?
Limekuwaje Abiola?
Yaani mpaka ukatoa neno la Viola, eti kombe ya Viola.
Sisi nimekumbusha tu.
Yaani kama kwa mtu alikuwa anakunongoneza ukabidi useme. Sawa, habari nyingine nasema mtateswa sana kwa huu mziki wa Arsenal, amtoki nakwambia. Bwana ndugu zako Arsenal.
Waende zao.
Lakini wanasema kwamba yule mchezaji wa zamani Thierry Henry yule ndo aliwarubuni watu kuwa washabiki wa Arsenal.
Kwa nini shabiki gani Ulaya wewe?
Mimi sifuatilii mpira bwana.
Kabisa hata Ulaya?
Huyo Ulaya na timu yake.
Huyu Ulaya anashabikia Mbappe
Hata Ulaya.
Timu yako iko Belgiji
huyu.
Mbappe.
huyo.
Belgiji.
Huyu.
Klabu Brugge.
Huyu sio Genki.
Genki bwana huyu.
Sio Genki, Klabu Brugge huyo.
Kwa sababu pale Ubelgiji kwa Tanzania klabu ambao wanaijua sana ni Genki kwa sababu ya Bwana Samatta.
Genki ndio.
Bwana Samatta na bwana mdogo Kelvin Pius. Lakini pia kuna klabu nyingine Zulte.
Mbappe.
Ndio.
Zulte ni klabu ambayo anacheza bwana mdogo ya Novatus Dismas ambayo kwa bahati mbaya timu yake lakini imeshuka daraja.
Mpaka kufika hapo mtazamaji, mimi ni kando gazeti la Mwanasport na tunakuwa tumemaliza hivyo kwenye upande wa michezo. Nirudishe kijiti kwa mwindi wa plastiki Leila Meli ili aweze kutamatisha magazeti.
Na mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, sasa hapa tumefika mwisho, tumefika tamati katika meza ya magazeti, na leo tulikuwa na gazeti la Habari Leo, tulikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini tulikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania. Kwenye upande wa michezo na burudani tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti na Sport Extra.
Sport Extra.
Kuna la ziada?
Na ziada nafikiri kwamba leo tunaenda kwenye team Kiba, team Samatta Kiba.
Zamani kidogo.
Lakini mimi sio timu Kiba.
Lakini vile wewe timu gani?
Mimi timu Samatta mimi.
Zamani David. Zamani kidogo. Huyu mbona kakujokoa?
Wote Msamata?
Mbona unakuja sana uso?
Mbona unakunja uso sana?
Unakunja uso sijui.
Ashikilia bomba huyo. Nafikiri hiyo na leo timu yetu ya Manara TV tutakuwa pale katika dimba la Azam Complex kule.
Lakini kwa nini wote Manara TV mnakuwa timu Samatta? Au kwa sababu CEO ndo
Hapana, tumegawanyika.
Wewe ni timu gani
msemaji.
Mimi Kiba, mimi timu Kiba.
David? Wewe timu Kiba.
Wewe timu Kiba.
Mimi timu Kiba. Na anakuwa tofauti na bosi.
Mwanamuzi
Bosi ni Samatta Mkunga
Samatta.
Haya.
Samatta, lakini mimi ni timu Kiba. Na Upuju.
Tusikie neno kutoka kwa wadhamini wetu.
Na Upuju timu Kiba.
Yeah.
Mkunga, tupe neno hapo kutoka kwa wadhamini wetu.
Wadhamini ni mzee wetu
Matelefoni.
Matele.
Matelefonga Zahoro.
Lakini pia kwa upande wa GSM, ukishuka hapa chini kila kitu ukipata, mavazi nini unaweza kuwaka. Naona vijana wetu siku hizi wanaofanya zinazo trendi.
Jiri. Ah, zilizo
Wakina Hope Money, wakina Young Jiz wanashine sana,
Ndio.
Ndio.
na siri ni kwamba ni GSM tu ndio wanafanya bara lote. Kwa upande wa ulinzi, KFS Security.
Na kwa upande wa ulinzi tuambie.
KFS Security kwa hao ni mabingwa wa ulinzi kwa majumbani, lakini pia kwenye sherehe. Kama unahitaji ulinzi basi KFS Security mambo bam bam.
Cheka sana Zahoro.
Na mtazamaji,
Na tutakuwa nao.
usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Jamani, wangapi wanaenda hospitali tukitoka hapa?
Kwa Zahoro.
Muhimbili. Muhimbili. Tuko sawa.